Habari za Jumamosi hii mtazamaji wa Clouds TV. Nikukaribishe sasa katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida, tukianza na habari Tanzania, mwenyekiti wa bodi ya Parole Augustine Lyatonga Mrema amelitaka jeshi la polisi nchini kuwakamata watu wanaofanya biashara ya dawa za kulevya badala ya kuwakamata watumiaji ambao tayari ni waathirika na wanahitaji tiba. Taarifa ya Rahel Chizoza inasomwa hapa studio na Philip Mwihava.
Vijana na watoto wengi wamekuwa wakijihusisha na vitendo vya uhalifu kutokana na kuwa na marafiki wasiokuwa sahihi. Miongoni mwa vijana hao ni Jackson Kayogo mwenye umri wa miaka 17 ambaye alijikuta akiangukia kwenye matumizi ya dawa za kulevya.
Rafiki yangu ambaye tulikuwa naye karibu ndo alioniingiza kwenye madawa ya kulevya, ila baadaye tukaja tukaachana, nikabaki kivyangu. Huko Dar es Salaam sina ndugu na nilikuwa naishi peke yangu, nalala nje.
Baada ya kupoteza matumaini, kijana huyo anapata tumaini jipya baada ya kuanza kutumia dawa za methadone na kuangukia wazazi wake.
Namshukuru Mungu, naambia wazazi wangu wanipokee kwa mikono miwili na nawaomba wanisamehe kwa kitu ambacho nilichokifanya.
Si Jackson peke yake, wapo vijana wengi ambao wameamua kueleza visa walivyokutana navyo na kutoa maombi yao kwa mwenyekiti wa bodi ya Parole Augustino Mrema.
Kama umeamua kulivalia njuga hili swala, tunaomba tushirikiane kwa pamoja, yaani huku watu wawe wanapona na hao wauzaji wawekwe wazi na washughulikiwe.
Tunahitaji kuwasaidia waraibu wenzetu kurudi katika jamii, wapewe elimu na wale ambao hawajaingia waingie, kwa sababu wanapofurika kwenye majela si makosa yetu sisi waathirika.
Baada ya kusikiliza ushuhuda na maombi ya watumiaji wa dawa za kulevya walioacha, mwenyekiti huyo wa Parole akataja fursa inayoweza kutumiwa na vijana hao.
Mnaweza muwezi? Wanaoweza mikono juu. Haya. Kwa hiyo badala ya kuwapa watu wenye hela kazi ya kusafisha mji, tupewe sisi mateja.
Mrema pia akatoa rai kwa jeshi la polisi.
Ukishaanza kutumia hizi dawa za kulevya, ukishakuwa addicted, mahali pa kupelekwa sio mahabusu gerezani, wala sio kwenda kufungwa. Hiyo sio solution.
Kukutana na Mrema na vijana hao ni mwendelezo wa kampeni yake ya kupunguza msongamano magerezani kwa kupunguza vitendo vya uhalifu ambavyo ndiyo chanzo cha kwenda magerezani.